Kuja na yule demu wangu fresh, tukaenda ghetto kwa tumetulia, tunatafuta fegi kwa nje pale tunasikilizia, mara huku na huku, wakaja wote wawili ta ta ta, wakafika.
Mm.
Sasa yule demu wa mshikaji si amesha pazoea pale ghetto kwa mshikaji, fika na zama, wakafika wakazama wote wabe.
Eh.
Sisi tuko kwa nje, mwamba kanambia hey, akanibonyeza ndugu yao. Mimi kweli tukazama.
Mhm.
Kuzama nini, story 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 wote pale story. Mara yule shemeji yangu sasa demu kwa yule mshikaji akanitambulisha, bana shemwe, huyu hapa rafiki yangu bana, nataka kampani yako na yeye, si unajua na yeye mwenyewe anakuwa na mtu, mimi niko na hisa hapa na nini. Nikamwambia ah, poa, haina noma, unaitwa?
Eh.
Naambia yule rafiki yangu safi. Nikamwambia poa, yeye anaitwa nani na fulani. Nikasema ah, sawa. Tukaendelea naye tu na nini fresh. Story siku kai imeisha fresh.
Mhm.
Akasema kesho, mimi nikaa nimemwahidi kesho ndo nitakuja na nini safi safi, nikaa nimwachia kama kitu kidogo na nini fresh, tutakunywa soda baridi. Nikaendelea kukaa na mshikaji wenyewe akaondoka, nikakaa na mshikaji wangu ile story story, nikawa nampeleza yukoje, dema akaniambia fresh, yuko sawa mwanangu, yani ni sawa na nini fresh, kana basi poa.
Mm.
Tukaachana naye mimi na mshikaji wangu, tukapanda zetu kwenda Kumbonji, tukaanza kulala.
Sawa. Eh.
Siku ikawa imepita, kesho yake tena nini mishemishe zetu huko tumaliza, tukatoboa pale jioni saa mbili mbili ndio ilikuwa mida yetu.
Mhm.
Kaa pale na nini, mara pu wakaja, mambo vipi? Safi na nini fresh, poa fresh.
Eh.
Kenda naye ghetto kwa mshikaji, maana kusikilizia sikilizia, maana kusikilizia sikilizia story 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 fresh. Nikampa hadi Jumapili ndo nitakuwa nipo naye mimi, nitakuwa nitoke naye.
Sawa.
Anambia safi, haina noma, mimi nitakuwa na muda. Nikamwambia poa fresh. Ilikuwa ni Ijumaa fresh, tukaenda Ijumaa hiyo, mara Jumamosi fresh naenda. Yani kwa tunaenda nakutana naye story story tu. Jumapili kweli hadi yetu ikatimia.
Eh.
Bana fresh, twenzetu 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 kwa saa mbili mbili saa 3. Kamtoa pale hapo maskani yao, mara tukanyoka moja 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 mpaka mitaa.
Mm.
Tufika mtaa nini fresh, kachukua roji mzee, sababu sikuweza kwenda naye kule magetoni, maana magetoni kule tuko abe.
Eh.
Sasa nikienda naye magetoni kumbonye naye tena mwanangu tamtesa.
Eh, sawa.
Alafu na wote tunalipia vipi pamoja, na maana inakuwa sio poa.
Sawa.
Sababu niende naye roji tu.
Mhm.
Chukua roji tu fresh, tukambonji naye yule mlembo mpaka udubu. Safi safi. Haina noma, tukaamka.
Eh.
Fresh akaenda kwao, mimi nikapanda zangu ghetto nini, nikabadilisha na nguo, nikashuka zangu lango.
Mm.
Kaendelea kuwaso.
Sawa.
Hustling lango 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 to fresh, nichukua mzigo town. Town karuta kama kawaida, ka hustling hustling hustling, jioni karudi. Jioni kurudi mlembo mara huyu hapa. Fresh. Hapo bado mimi sijakuwa na kilongaronga, kilongera mbali simu no wala nini, bado na mwezi dusko halijakaa standard, maokoto bado hajakaa.
Eh. Sawa.
Fresh mara story story tena story story, mara mlembo akawa amekorea, anambia twenzetu Kambonji. Ah, sasa nikaona sasa leo tena ni maokoto ya kila siku loji na yenyewe, basi poa.
Mm.
Kaenda naye tena roji kumbonji naye hiyo siku ya mara ya pili hiyo.
Sawa.
Fresh katika kumchukua maelezo yake nini, nikamwambia vipi kwa unaonaje hata kwa, anambia mimi sawa tu, yani hata kunioa nini fresh, tukakaa hata wote hata bila kutoa mali nyumbani, mnaweza kukaa tu wote ghetto na nini, baadaye ukikaa sawa nini fresh. Nikamwambia poa, haina noma.
Mhm.
Hivyo hivyo bana, siku zinavyozidi kwenda safi. Ah, mara tatu yake yani mimi kulala naye kweli nikampeleka juu tu magetoni. Kwa maana twenzetu tu maskani yetu, nimo paelewa mimi ninapokaa na mshikaji wangu hapo, ila tunaishi wawili.
Eh.
Ah, mnaishi wawili? Nikamwambia eh.
Mm.
Fresh. Tukaenda kweli hadi nini magetoni fresh, kafika. Sasa pale siku ile tulikuwa tunajitolea kitu si wenyewe, kama ni kitu cha ugali, kitu cha wali, kitu tumeshanunua masufuria, mazagazaga yote tunao magetoni kule.
Ah, mnapika wenyewe.
Ikabidi atoe kitu yeye mwenyewe siku hiyo.
Sawa.
Tukamnunulia pale kila kitu, kila kitu kamwekea hapo. Kweli akapika nini mrembo fresh, maliza. Tumekula fresh, tumemaliza. Mzee na vinywaji vyetu tukashushia, tukambonji.
Sawa.
Akakubali tu, tulala mtu jumla za maisha mtu nne. Na mtu tatu mtu nne kwa sababu mimi niko na ni mtu tatu.
Ah, hapo hapo.
Mtu inakuwa ni live mtu tatu tukambonji kama kawaida.
Sasa jamaa alikuwa na mwanamke, alikuwa na mwanamke.
Ana mwanamke.
Ah, kwa ni watatu.
Watatu tu. Kwa sababu sasa mwamba yeye silibidi, yani maanisha maana sisi kwa godoro letu lilikuwa liko chini.
Eh.
Sio kwamba eti tuna bedi ilikuwa mlikuwa ni godoro tu kwa chini nini, tumetandika kwanza chini carpet ndio tumeweka na godoro.
Eh.
Sasa mwamba ikabidi yani tunajua zile mzungu wa nne, mwamba ikabidi ageukie kwa chini, sisi tukageuka kwa juu, na maana mzungu wa nne, sisi tukalala kwa hivyo mtu tatu.
Sawa.
Fresh paka asubuhi kakucha safi safi, mlembo vipi?
Mm.
Ah, mimi bana mimi siendi, Mungu tu mimi nishinde huku. Ah, kaambia ushinde huku. Kaambia basi poa. Sasa fresh, sasa hapo kushinda kule si unajua tena lazima asubuhi ale mchana mpaka na night itakaporudi wabishi.
Eh, eh.
Kaona basi poa, so issue.
Eh. Okay.
Kamwacha maokoto fulani na nini ya kuemeemea mchana atapika na ile aduba ile kombora asubuhi atatupia fresh.
Eh.
Sika tumeenda zetu jobu.
Kweli kwenda job kwani kurudi kweli asubuhi tukakuta mrembo ameshafuata vitu vyake ameweka ameleta ghetto.
Vitu vyake.
Nguo zake zipo mule ghetto.
Eh.
Mazagazaga yake kujipodolea hapo ghetto. Hii nini nini kitu kiko ghetto. Na kwa yani maanisha kumbe naye kule ina maana alikuwa na chumba chake tu na yeye kumbe alikuwa na mboji pale kwao alikuwa na chumba chake.
Ah, sawa.
Akawa amekuja na godoro lake tena pia.
Ah, sawa.
Dimo mule ghetto.
Ehe.
Sasa mimi nikashangaa kufika tena naona tena mbona kuna magodoro tena mawili na yeye nini. Sema sikustuka sana nikajua tu tayari yani huyu amehamia.
Eh.
Nikasikilizia tu na nini piga naye story fresh, tukakuta ameshatupikia kabisa na msosi wa night na nini safi safi. Da.
Ehe.
Kaona sana nikamwambia mwanangu akafurahi akasema mwanangu shemeji yuko sawa kabisa. Kwa design hiyo nimemkubali.
Eh.
Fresh. Tukaishi, tukalala, tukaamka asubuhi. Tuliamkia siku gani? Asubuhi ilikuwa kama ni siku ya Alhamisi hivi.
Mm.
Alhamisi ndio kwa tuwahi tena mlango mmoja kwenda kusoti mahali kwa sababu ndo wanafungua.
Ah, ndo siku za kufungua mali.
Fungua Jumatatu na Alhamisi. Tukabidi tuwahi mzee mzima fresh tukafunguka nani soti mzigo mzuri.
Eh.
Sasa nikamwambia mwamba kwa sababu tumwahi sana usu bana. Tupande tu juu tukanywe na chai magetoni kwa sababu saizi jiko linachemka kuliko kuharibu wapi?
Eh.
Kuliko kuharibu kwa mama ntilie kunywa tii. Wewe unaniambiaje dinga? Akaniambia haya sio swali tena tupitie na mkate hapo down mikate miwili tupande nayo fresh kweli.
Eh.
Tukapitia mikate mibeo mzee tukanyooka.
Mm.
Tukaenda kweli piga chai la ujazo pale shemeji yake mwamba hapo naona wife wangu amerekebisha kila kitu tukagonga fresh tukashuka zetu na mali zetu town tukaenda tukasikilizia.
Ehe. Eh.
Mara hivyo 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 mara sana nane mara jioni tunapanda fresh. Wife safi safi yani ghetto pa safi yani fresh kila kitu, mke ametuliza moyo.
Na mko vile vile watatu.
Tuko vile vile watatu huku na huku huku na huku huku na huku.
Sawa.
Mara yule mwana wife wangu akana yeye pia ana rafiki yake.
Eh.
Yule rafiki yake akapenda maisha anaoishi yule wife wangu yule.
Mm. Mm.
Bana huku na huku akamwambia bana mimi ni mshikaji wangu rasta mmoja huko juu. Wewe wale marasta wawili mimi ndo mimi na basi yule rasta mwingine kwani ana mke? Akasema hamna, yule shemu hana kabisa mke, afu ni mpole. Akamwagiwa maua.
Sawa.
Akamwaga mwagia maua. Kweli mshikaji mwisho wa siku watu kashangaa nini tunakurudi jioni.
Mm.
Tunakuta kweli yani wife yule tena yuko na rafiki yake.
Ah, pale nyumbani.
Maskani pale kumchukua maelezo nini huko. Yule rafiki wangu akaniita akaniambia bana oya 1 2 3 4 5 na maana huyu hapa na nini fresh. Amjua shemu.
Mm.
Kweli. Kucheki kweli ni peace yenyewe imeenda.
Sawa.
Huku na huku na nini kweli. Shikaji yani yeye mwenyewe ana swali, sasa ana swali gani?
Eh.
Fresh, kaambia basi poa sasa poa kesho amna mimi nalala. Akataka alale, sinamuona mwenzie.
Eh.
Fresh ikabidi tulale usiku tena wanne.
Sawa.
Kila mtu na wake. Inamaanisha tena hamna kumwekea mwenzake tena simanzi kusema eti anaumia, hamna. Huyu ana wake mimi na wangu wote wawili wawili.
Okay. Okay.
Fresh tukambonji fresh hiyo siku hii tata kweli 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 tukaenda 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 kama miezi 6.
Mm.
Tunaishi hivyo wanne.
Sawa.
Kabidi tukae sasa mimi na mwamba wawili marasta wote tu. Bana kwambia sasa ujue nini rasta? Kadri tunavyozidi kwenda. Au sio bana? Kuna vitu kunaitwa kuna mimba.
Mm.
Ninyi huwa inatokea au sio bana, alafu na bado hapa tunavyoishi hivyo alafu na ile ghetto halitutoshi.
Mm. Eh.
Sasa tufanyeje? Pale pale kuna ile nyumba kwa kuna vyumba vingi tu.
Mm. Okay.
Mwisho wa siku mwamba akanambia ila ni ukweli umeongea kitu cha maana. Nikamwambia sasa fanya hivi. Wewe ndo ubaki humu au mimi ndo nibaki? Akanambia mimi ndo nibaki. Kwa sababu mimi ndo mwanzilishi, ila mimi ngoja nitafute chumba.
Eh. Mhm.
Mwamba kweli pale pale tu kapatikana chumba kimoja pale pale.
Eh.
Mwamba ndo kujivuta kwenda kuongea na yule mama mwenye nyumba fresh huko. Na mama mwenye nyumba akaitika fresh.
Mm.
Tuna godoro mule ziko mbili.
Sawa.
Kabidi godoro moja ya misho kule na vyombo kadhaa fresh. Mwamba kama mpata chumba chake na mimi na chumba changu.
Sawa.
Fresh, tukaendelea na maisha safi safi. Vile vile tuko close na sehemu tunafanya kazi pamoja na ushikaji uko pamoja na hao wenyewe wanapendana hivyo hivyo, yule anapika kule analeta huku na yule anapika huku anapika kule, tunakuwa tuna join kwa pamoja.
Sawa.
Tunakula tu safi safi fresh hivyo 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 hivyo, ikaenda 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 ikaenda.
Mm.
Mshikaji wangu yeye bana, Mungu akamsaidia, tumekakaa mara da ikabidi sasa tukua sasa tunasema da sasa mwanangu haya maisha tena kule kwenye nguo na kwenye town sometime unatoka madusko jam, alafu na wao warembo nitakiwa wale wavae vizuri.
Mm.
Kuvaa ni sisi wenyewe kwa sababu tuko jikoni.
Sawa.
Sasa na sometime nitakiwa wale vizuri tuwatoe sometime. No sio lakini poa. Siku moja tukawatoa nini, ilikuwa ni Jumamosi.
Wakavaa vizuri, tukawapimp wote wawili wanawake wale, na sisi tukanoga zetu fresh, tukaenda zetu deluxe hapo.
Sawa.
Zetu club deluxe kweli pale, tukafika tukatulia tulia pale nje, tukalakala vitu, kula vitu, tukapanda zetu juu club, kucheza mziki mpaka saa 11.
Yeah.
11 au tukashuka fresh magetoni, tukalala, tukakucha asubuhi.
Sawa.
Tukaelekea kwenye mishe zetu wale, tukaacha warekebisha mambo yao na nini fresh.
Ndio.
Sasa mimi na mshikaji tukawa tunajenga kichwani. Sasa mwamba pale, ina maana kwanza pale tulivyoenda tulikutana, unajua deluxe zamani kulikuwa kuna malaya hivi.
Ah, sawa.
Wanawake kibao wa kujiuza ni wale kibao, yani unajua kibao.
Sawa.
Kama siafu. Sasa kuna huku bana da. Mzee baba hapa bana nipi? Si. Maana kuna mademu mwanangu alitushobokea kinyama da, lakini sasa mimi nikaona lakini sasa tuko na watu kusema kunini so poa.
Yeah.
Tukomae tu na wanawake wetu fresh. Tuenda nao kuishi na nini safi safi. Sasa mwisho wa siku kumbe wale wa mademu zetu wale walipenda ile lifestyle ya kuwa wana kuwatoa kila weekend.
Eh.
Wakati sisi wenyewe tulikuwa tunaangalia mfukoni maokoto yetu, tunawatoa kutokana na maokoto tulionayo.
Ah, sawa. Hela. Sawa.
Sasa mwisho wa siku mzee mzima tulikuwa tunachelewa sometime, tumeshakaa karibia miaka mitatu minne. Tunapochelewa katika mishe zetu huko kuja kurudi hiyo siku kwanza tulichelewa, tulirudi kama saa 5 kwa sababu tulikuwa na mambo ya muziki, tunakutupia tupia mambo ya mic nini.
Eh.
Tulienda kwenye concert moja huko. Mambo ya michano michano, tulialikwa tu na washikaji, tulikuwa tumechelewa.
Eh.
Tunarudi kama ngoma 6 hivi usiku.
Sawa.
Kufika magetoni mimi nikakuta kufuli geto kwangu. Nikamwambia mwamba, mimi geto kwangu mbona kufuli? Kwa sababu tulikuwa tunaanziaga kwangu huko, tukakuta kufuli.
Sawa.
Twenzetu labda nikaa kucheki na kwa mwamba kule geto kakuta kufuli.
Kote kufuli.
Au ameenda maskani yao na tuna simu kusema kuwapigia wala na wenyewe hawana simu.
Eh.
Hapa inakuwaje? Funguo utapata wapi hata kama watakuwa wameenda maskani zao? Tushuke kwao kwa sababu sio mbali. Na maana kutoka tu pale, na maana hapo tunapokana kushuka kwa down maskani kwao na yule wife wangu maskani yao na wife wa mshikaji. Kweli kwenda na nini fresh kote hawapo. Maskani yao na huyu hawapo, maskani yao na huyu hawapo.
Sawa.
Tukaona basi poa. Tukasema sasa mwanangu hapa ni wapi, tuwapatia wapi? Tukakaa huko huko chini mpaka kupatika mishemishe za kushuka shuka hapo town town hapo kusikiliza sikilizia. Tukakutana na mwamba mmoja bane. Nimekutana mwanangu yani na mademu zenu wameng'aa kishenzi mwanangu. Yani ni hivi wameubana wapi? Nimekutana nao mwanangu, mimi niwachukua maelezo akasema wanaenda zao nani disco, wako wawili. Basi poa, hawana hata mwanaume yoyote, hawana, wako wawili tu. Kana basi poa, haina noma. Mzee mzima tukajivuta. Pa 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 hadi kufika ni tukasema hao watakuwa wameenda tu deluxe. Kufika hapo deluxe club tukaulizia ulizia, akasema alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa hapa. Unajua zile mtu alikuwa hapa, alikuwa hapa, alikuwa hapa. Akasema na basi poa. Mwisho wa siku tukasema tuwategee hapa hapa, tutawaotea tu. Kweli kuwategea tegea, tuwategea tegea, wa kwanza nikaotea wa kwangu, njoo. Vipi tena mbona mmefunga magetoni tena mmekuja huku, ni maelekezo gani? Na alafu mmeubana, mmekuja kujiuza ni. Hamna, mimi uko nimwambia tuje disco tu na nini, huyu hapa na nini, alikuwa na rafiki yake sijui ni nini. Kaambia cheni mambo ya kishamba basi tuenze tu ni mwenzio uko wapi? Yuko kule ameenda Rumors. Na Rumors. Ambia basi poa, tuenze tumfuate. Tukaenda. Tukaenda kweli tukamkuta naye tukamchukua tukaja nao. Wameshaelewa lewa tu. Tukaona poa, tukaja nao moja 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 hadi maskani, huyo akaingia kwake na mimi nikaingia kwangu fresh. Tukasema tutaoja asubuhi. Asubuhi kuwaweka kikao kuwachukua maelezo, mmoja akasema da hamna, huyu sio ni wanapakaziana pakaziana hawaeleweki. Da, kuna basi poa bana, ngoa ni wanawake tu bullshit. Tukaenda zetu job, tukaelekea na mishe zetu. Kuja kurudi kesho yake tena tukakuta hivyo hivyo. Ilikuwa saa mbili mbili tu.
Wamefungwa tena.
Wamefungwa tena hawapo wote wawili. Tuna sana sio, tukaenda tukasema watakuwa wameenda ni huko kwa hamna sehemu nyingine. Kweli tukaenda tena kwa wai kucheki tukawakuta. Tukawachukua tukarudi nao. Haya, tukawasikia, tukawapa maelekezo, tukawaonya, tukawasi wakaelewa, tukasema fresh poa. Tukalala tukaamka, tukaenda jobu. Kurudi tena kesho yake hawapo. Da! Mwisho wa siku tukasema tuende au tuwaache mwanangu. Mamba mimi kwa roho yangu ilivyo kwangu mimi nikasema mimi siendi huko bana. Wewe unasemaje? Mimi siendi. Tukakaa saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11. Mimi nikashtuka saa 11 naona Nikasema Mungu anamwangalia mwanangu amekuja huko, akaniambia naye hajaja. Tukatoka nje tukakaa. Kwa kuna mawe mawe hivi tukakaa kwa sababu si ni mlimani. Tukawa tumekaa kwa nje pale tunavuta zetu fegi tunasikilizia. Nikamwambia mwamba hii inakuaje mwanangu? Sasa tumeoa tumeolewa. Sasa ni story gani mpaka saizi hawajaja? Au mind wa mademu wale wapite huko tu, story gani sasa hivi? Huku na huku mara hawa hapo wanakuja huko kitungi kinyama. Huyu mwingine huyu ameshikilia chipsi imefungwa, huyu naye chips imefungwa. Wakaja afuka akakaa kila mtu akamme wake. Ehe, saizi mnatoka hapo tuendelee tu disco, si ni nini namna gani nyie tulieni, mimi na hela hizi hapa.
Mnapewa na hela.
Tukapewa na madusko, mimi nikapewa madusko pale ni kama 60,000 hivi. Kaweka mfukoni mzee mzima. Mwamba huko naye naona anapewa madusko anaweka mfukoni. Da, nikaona ndio. Tukaambia bana nendeni basi mkapumzike kwanza ndani. Wenyewe wakaenda kupumzika ndani na vile viepe vyao. Kafika kweli wakarasa wamelewa hapo wamekesha. Mimi nikamchukua maelezo mwanangu wa maisha, bwana Dinge, sikia. Sasa hapa inakuwaje? Alafu wamekuja wametupa, na maana walikuwa wameenda kujiuza eti. Alafu mimi nilikwambia ile lifestyle walioiona tulivyoenda nao club. Hawa wakaenjoy, inamaanisha hawa walipenda ile lifestyle ya kufanyaje? Ya kwenda kuna mmoja walifikiri na wale wote walioko pale club wale wameenda kwa sababu ya kuenjoy club, wale wanajiuza. Kwa inamaanisha nao hapa wameenda kujiuza, na maanisha wanajiuza mpaka saa hizi. Mwamba jibu ndo lililopo. Una swali? Kanambia sina swali Dinge. Una swali tena? Sina swali. Sasa ndio hivyo. Maana kama wanaamua kujiuza poa wajiuze tu. Watuletee madusko. Poa poa. Kuona fresh.
Kwa hiyo mkahalalisha ile biashara.
Tukahalalisha sasa. Tukaona sasa nini? Kila siku unakuta mbwa afu vitu vinajificha ficha vinajificha ficha. Wa nini? Mwendeni tu front. Sisi ni kuwaletea pamba kali wana hii, wanaubana na nini fresh, wanakaa kitaalamu, wanaingia front kama kawaida. Tukakaa miezi mitatu, minne, mitano, mwaka. Bana fresh. Kuna huku nini? Kweli madusko tunayaona, tunalipia na kodi na nini na mablink tunawapa, na sisi ofisi yetu kule tunaitanua, mzigo unazidi kwa mwingi, yani unazidi kuvimba na sisi Wanyamwezi.
Sawa.
Hivyo hivyo na sisi tumewazoea sometimes tunawa escort.
Ah, mnawapeleka.
Tunawapeleka kabisa sisi wenyewe saa 7 usiku ta tunafika tunawachia kiwanja, tunarudi zetu na sisi kwa mguu Wanyamwezi tunasikia. Sometimes tunakaa nao hadi asubuhi saa 12 tunakula kitaksi tunakuja nao hadi magetoni. Hivyo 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 hivyo. Mwisho wa siku wale washikaji nao wakawa wametupenda madereva taxi na nini, tukapata washikaji wetu kama watatu madereva taxi au sio bwana, wakatufundisha. Wakamfundisha kwanza, akaanza yule nani mwanangu mwenyewe yule mwanangu kamanda akafundishwa fresh taxi, akawa ndo kwanza kuelewa, kwa sababu mimi nikaa na mishemishe sana na bize za nini za ukule nani gorini. Mwamba akaa na waya hadi sometime saa 9 mchana anakuja huko kwa mshikaji kijiweni.
Na wewe taxi ulikuwa unaijua tangu kipindi kile?
Nikaa na mimi sikaa najua sana. Si ndio yule ndo alikuwa anafundishwa? Sababu alikuwa ajui, akaa na nani, akaa anafundishwa fresh hivyo. Akawa ameshaelewa, akaa anarusha na abiria kwa mwamba, inamaanisha mimi nilikuwa ikabidi tena yeye huku poe patamu sana kwenye taxi. Akaa amebalance kwa kule tena kwenye mtumba nikabaki mimi.
Wewe.
Kabaki mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nikaa na kwa maana mtumba. Kwa maana mtumba mwamba taxi. Kwa hiyo inabidi sasa wale huyu mwamba anakuwa anawafuata sometime kule nani ghetto. Wameshajipamba wale warembo, chukuliwa na taxi anawapeleka. Mimi narudi zangu ile saa 2 saa 3 na kakaa, mida mida ikifika na mimi nashuka zangu tena na mimi down. Nashuka zangu down huko sana, mimi mwenyewe nikaa napata na mwanangu mmoja ni marehemu ameshafariki, ni rasta naye alikuwa anaitwa Emma. Fresh na akana niachia day waka tunapiga fresh kama kawaida. Yani tukazoeleka tukawa famous yani. Watu wanajua kabisa hawa mademu wao ni yule na yule. Wale marasi, mademu wao ni wale. Fresh ni yao fresh, wakawa wanapiga kazi hivyo hivyo, maisha akaendelea, maisha akaendelea. Mara mwamba mimi akapata dundo yule wife wake na mshikaji yule mwingine kamanda. Akapata mimba, mara mimba, mara ujauzito, mara mtoto wa kwanza. Safi safi. Poa, mtoto akaa kaa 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 kaa. Alivyo cover akaingia, akaendelea tena kuingia front. Huyu wangu anaendelea tu na front. Huyu mwanangu wa kwangu naye mwenyewe akapata akanasa dundo. Huko na huko tumekaa na dundo lake tumekaa, tukaja tukakorofishana.
Sawa.
Mimi na huyu wife wangu korofishana. Oh, kuna huku kwa sababu alinikuta nilikuwa na pisi nyingine. Ina maana yeye tena akaona gere mimi kuwa na pisi nyingine ambayo imenipenda wakati yeye anaenda kule kujiuza. Nikaonekana sio issue. Hata kama anaona hivyo namna gani, baridi alivyoenda kwa kumbe ile kidundo alichokuwa nacho akakitoa.
Ah, sawa.
Umeona, akatoa ile dundo alilokuwa nalo yeye, huyu wife wangu. Huyo mwenzie kule ameshajifungua safi safi ni fresh. Maisha akazidi kuendelea. Maisha yalivyozidi kwenda, maisha akazidi kwenda, akazidi kwenda, akazidi kwenda, mwisho wa siku bana huku na huku, mara tena huyu wa kwangu tena akaja akapata tena mimba.
Kwa mara nyingine tena.
Na mara nyingine tena.
Korofishana naye. Yaani kile kipata mimba anatafuta sababu tukorofishane naye aende kwao. Akienda kwao kula na block.
Okay.
Sasa mimi nikaa naambiwa hata na dada zake, huyu ana tabia mbaya, anapata mimba anatoa, anapata mimba anatoa. Huyu sio mzuri, tabia gani hizi anaweza kufanyia shemu huku na huku. Kama na nyie si ni ndugu yenu, mimi imagine na nyie jamani, mnisaidie kwa hilo. Mimi mwenyewe pia nahitaji mtoto. Hata kama maisha tunaishi poa anajiuza, lakini pia mimi nahitaji mtoto. Mbona yule rafiki yake amejifungua, amezaa fresh na mtoto huyu hapo mpaka saizi anakuwa ameshakuwa mkubwa. Ah, mna jamani, tutamwambia hivyo hivyo, tunaendelea kuishi hivyo hivyo watu wanne vizuri hivyo hivyo, wao wanaingia zao barabarani kujiuza, sisi tuko zetu, huyu anaasa na taxi, mimi niko mtumbani.
Sawa.
Hivyo hivyo maisha yakaendelea, maisha yakaendelea miaka kama 20 hiyo. Huyu mwamba kana watoto wawili sasa. Akapata mwingine tena.
Sawa.
Mwamba kana watoto wawili, huyu mwana kamanda. Huyu kazi yake ni kublock tu.
Okay.
Anafanya abortion, tunatoka anafanya huyu wangu sasa ndo naye fanya sana abortion. Ah. Sasa nikaona nafanyaje mwanangu tena, huyu mwenyewe na shida na mtoto fresh, lakini tulikuwa tunaendelea kustay, maisha yakabadilika. Ikabidi tena sasa tupishane kwa huyu jamaa wangu akaa amehamia sehemu nyingine na mimi tena nikaa nimehamia sehemu nyingine. Kwa tukawa mbali kidogo, lakini tutakuwa tunakutana katika kazi nini, katika kazi tunakutana fresh hivyo hivyo. Mimi namfuata sometime town hiyo kule kwenye taxi, na ananibukia sometime huku town kwenye nani, kwenye mambo ya nani, kwa mambo yangu ya mtumba nani, anakuja kwa kama kuna nguo nini anachukua chukua za kuvaa na nini fresh, vitu kama hivyo. Tukaendelea kustay. Tumeishi, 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 mwisho wa siku huyu wife wa mshikaji akawa amepata tena mchongo mwingine, akawa amesepa zake Kakora.
Kakola.
Unabajua Kakora mgodini huko.
Geita Geita huko.
Geita ndio amepata mchongo tena mwingine kwenda kujiuza mgodini huko.
Ah.
Unajua huko kwenye marumasi.
Sawa.
Aka ameenda huko na nini, mwisho wa siku na mimi mwenyewe sijakasa huyu wife wangu no kane tena akapata mchongo wa kwenda Mwadui.
Eh.
Na kama nikimbia ameenda zake Mwadui. Sio kwa kuniaga, kwa kunikimbia, na maanisha mimi nimeenda zangu jobu, nimetoka jobu kurudi nakuta hamna mtu na nguo zake zote hazipo, kila kitu hakipo.
Eh. Azip.
Kama ndo nikaja kuambiwa huyu ameenda Mwadui. Ah, basi poa.
Eh.
Nikapiga moyo konde nikaendelea kusave hivyo, na mwamba mwenyewe akapiga moyo konde. Tukaendelea sasa kuishi tu hivyo hivyo, kaa mwamba naye akija sometime anakuja anazima geto kwangu huku, sometime na mimi naenda nazima kule geto kwake.
Mm.
Kaa hivyo hivyo tunastay, tukapata na sisi tena mademu wengine.
Sawa.
Ukawa kuwagonga kabla hawajaja hivyo hivyo kibishi, na wenyewe wakija tena sio wanakuja na mahela yao.
Eh.
Sisi wenyewe tunayapokea tu fresh, tunaenda nao, tunaishi nao, tunaishi nao, tunaishi nao hivyo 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 hivyo. Mwisho wa siku huyu wife wangu tena ndo akaja tena, kaa nimekaa naye sasa mimi tena ametulia. Huyu wife wa mshikaji naye akaa yuko zake tena huko huko tena kaama, kana kimbia kimbia hivyo hivyo.
Eh.
Huyo bado mwamba ana watoto wake babe na wife wake huyo, watoto wale, kwa sababu wife wake akikimbia anamwachia mama yake.
Mm.
Watoto wako kwa bibi yake inamaanisha.
Sawa.
Huyu huku akaja tukastay stay naye, mara mwisho wa siku da hivyo hivyo mimi naingia zangu mlango mmoja nachukua nguo naingia zangu nani Lumumba huko fresh. Ah, sasa mwisho wa siku nikasema bah, pa mwanangu mimi saizi nataka tu nikae zangu langu. Mambo kwenda kwenda kule Kaluta hivyo anza nani ile operation ya machinga kufukuzwa barabarani na mashishanga.
Eh.
Kama nakumbuka za mashishanga ule mkoa alileta sana hilo sekeseke.
Ah, okay. Mm.
Watu wakawa ndio hivyo, machinga wengi wameenda jela, wachukuliwa na nguo zao na nini, na mimi mwenyewe pia ilitupitia hilo sekeseke. Kuona basi bora tu ni vimbe lango, kwa sababu lango kwenyewe pia ni famous, unajulikana.
No.
Kabidi kukaa lango, kalango nikiwa niko naye huyo huyo wife.
Mhm. Sawa.
Kalango hivyo hivyo. Sasa kwa sababu mzigo mwingi ulichukuliwa, mambo yakawa ni mazito, ikabidi mzee mzima sasa hapo chumba tena kulipia ikawa ni jam.
Mm.
Ikabidi sana Mnyamwezi nirudi zangu sasa. Sasa ikabidi nimnyenyekee huyu wife, mnyenyekea wife afu akaniambia mimi sina chumba changu. So bana mimi nina chumba changu ambao hakina hata tatizo wala nini.
Mm.
Au so bana ila ni wewe mwenyewe tu. Au so bana.
Eh.
Ah, kwa hiyo ngoja niongee na baba, akaongea na mshua wake. Baada ya kuongea na mshua wake, mshua wake akasema basi safi. Kanye njooni mkae tu. Mshua wake akaja tukaenda tukakaa. Lakini sasa kuja kukaa hapa, huyu wife akanambia sasa kuja kukaa pale ilikuwa inatakiwa tufunge hata ndoa kabisa.
Ah, mfunge ndoa.
Mpaka tufunge ndoa ndo tukae hapa home, kwa sababu ndo itakuwa picha nzuri, hata masista hata ndugu na jamani wakiwa wanakuja wanaona kweli tulifunga ndoa. Maana ukikaa hivi hivi utakuwa unaonekana kama vile mimi tena nimekuoa hapa afu tena nitakuwa vile ndio sio picha nzuri, na sisi ni Waislamu na unaelewa kila kitu. Nikamwambia basi kweli poa, sasa tunafanyaje? Inabidi wewe mwanangu ndo nakusikiliza kwa sababu mimi mwenyewe kumadusko sina, nadhani unaelewa maokoto ni jamu. Sasa si unaniambiaje yani mke wangu? Kanambia sasa mimi cha kukusaidia wewe tafuta tu kama shilingi ngapi? Tafuta kama 100,000. So mahali mimi ndo nataja na mimi ile hela ya mali yangu ndio tutapika hapa ubwabwa na nini.
Sherehe sherehe watakula au mashehe watakuja kufungisha ndoa, na sisi hapa maskani tukila hata wali maharage na nyama tu kadhaa na kuku wa kumchinjia shehe atakufungisha ndoa. Nikamwambia poa, eh. Nikamwambia basi baridi. Kweli Mungu akasaidia, nikakichanga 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 nikakichanga. Huku wakati nakichanga huku nakaa kule kule ghetto kwa kumdanganya danganya nini mwenye nyumba. Na sometimes nakuwa naingia night na azima, huyu wife amerudi kwao na yeye. Naingia nazima au bana, nawe kukurupuka 12 kona. Au bana, namwachia manyoya sababu ananidai hela ndefu miezi kaa 6 hivi, afu mimi sijamlipa hata mwezi hata mmoja. Afu sina kitu. Maokoto ya kula kenyewe jamu hadi sometimes yule mwenyewe nani mke wangu ndo ananiletea msosi kutoka kwao. Au bana, sometimes hata nikitaka kwenda kulala naye ndo hivyo nyatu nyatu 11 yeye wanaserereka kwao hapo, na mimi mzee najikataa kwenye mishe zangu. Ikawa hivyo hivyo maisha kana endelea hivyo hivyo, ameshakuwa ni magumu hayaeleweki. Kweli Mungu akasaidia na kichanga mdogo mdogo, mwisho wa siku kweli nikafikisha kale kamia. Kapa karaki nikamgei. Fresh. Sasa wewe nenda wasaundishe waambie, yaani unyoshe maelezo kila kitu. Kweli akaenda kule akanyosha maelezo kila kitu na kaka zake wote wakamuelewa. Na ndugu zake dada zake tu wakamuelewa, hapo tutakuwa mfanya la msingi fresh. Mara mwisho wa siku kweli mzee mtaalamu mwenyewe mbishi kweli ndani ya kanzu. Ndani ya kanzu mzee mzima hapo kweli siku yenyewe. Kumbuka ilikuwaga ni Jumapili. Bana mzee akitwa shehe mkuu wewe pale shehe bana kutoa na cheti cha ndoa, kuna madusko fulani ambayo nitakiwa atoke yote, akawa nimeshakamilisha kule, wife nimeshachora kila kitu fresh. Mungu akasaidia kweli tukatoa kitu cha ndoa. Fungia hapo hapo ukweni. Fungia hapo hapo ukweni, nikaa na mshikaji wangu mmoja, rafiki yangu yupo zake mjini Dar es Salaam. So bana anaitwa Medi. Kwa fresh tukafunga ndoa na nini mwanangu mkila jumbe Medi nini fresh pale saluti mwanangu ile ile. Mwanangu mwenyewe mara ndoa ikaadua. Basi fresh nikaendelea kustay hapo hapo ukweni sasa ile kihalali kwa sababu nishafunga na ndoa. Baada ya siku kadhaa ndo nikarudi zangu sasa hapo ukweni. Somba vitu vyetu vyote, toa vitu vyetu vyote peleka pale nani ukweni. Basi fresh tukastay kama miezi kadhaa, mara mwaka, mara mwaka wa pili, mara mwaka wa tatu. Hivyo hivyo wife akawa na mishe zake zile zile za kukurupuka kwenda zake kiwanja, kwenda kuwabana na kuja hivyo hivyo, yani kando mishe zake na nini au subana. Da. Basi poa. Kanaona na nini so issue. Inabidi nilizie tu na ile hali. Si unajua tena mbishi. Fresh hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku bana kama kawaida inamaanisha wife kaa sasa ndo amezidi kukubuna. Ni mwisho wa siku mimi nikaja nikapata problem moja matata sana ambayo niliugua usiku, afu wife hayupo. Nisikia bonge malaria moja matata sana ilinijia yani. Kunyanyuka kutoka hata kwenda nani, kwenda hata kusema eti kwenda kujisaidia haja ndogo siwezi. Sasa ikabidi kwa sababu nini, kulikuwa kuna mkopo ya maji ya makopo ya maji ya kunywa yale makubwa, ikabidi ndio nakojolea umo umo. Sasa hata kwenda kujisaidia haja kubwa inabidi tena niende nimeshikiliwa huku na huku. Hiyo siku niliugua ni ghafla tu hiyo, kwa kuwa ugonjwa ulikuwa ndani kwa ndani. Kwa sababu nilikuwa nakunywa sana hizi pombe kali, vuta sana sigara. Kumbe mwisho wa siku bana, kwa kwenda vipimo na nini nikakutwa na kifua. Ndio kinanisumbua. So bana ni kifua mwisho wa siku kwa sababu ya masigara sana, mapafu yakawa yamejaa maji. Safi ana. Sasa baada ya kushika hivyo nikaenda nikalaza Seketule. Seketule hapo nikakaa kaa kama wiki 3 4, tola nikapeleka Bugando. Bugando nikakaa kaa, nikakaa kaa, nikakaa kaa, mwisho wa siku nikarudi home. Karudi nyumbani pale nikaa sina tena matibabu. Huyo wife hayupo, yuko zake huko ni mishe zake za kudanga. Mwisho wa siku bana nikamwambia hata sister yake bana, ili niwe napata hata huduma vizuri basi, kwa sababu hata na chakula chenyewe inakuwa ni jamu kula kwenye appetite sina mtu wa kuniangalia kunisaidia. Mwambie basi hata huyo mdogo wako basi kama vipi aje mpigie simu. Pigiwa simu anasema bana, yani huyo huyo wewe inabidi aende akafie kwao, yani sitaki mazoea, akafie kwao kwa sababu yani mimi ndo nilimleta Mwanza. Yeye akafie kwao, mimi sitaki mazoea. Akafie kwao. Da! Basi nikasema bana, namaanisha hata nimtume mtoto aende ghetto kule kwa mwamba. Kule mshikaji wangu yule amuite hata aje ananipa company kwa sababu naumwa sana, namaanisha naumwa kiasi kwamba hata kutembea kwenda haja kubwa haja ndogo siwezi. Na mapafu yamejaa maji kama ninavyokuambia, afu na kifua. Huku na huku huku na huku sipati yani maana matibabu aina yoyote, kwa sababu huko Bugando hela kwa hamna, Sekretari hela kwa hamna, niliambiwa kupimwa tu vipimo.
Nimekaa nimekaa nimekaa, niko hapo hapo ukweni, bwana, natabika hivyo hivyo, nateseka. Mwanamke huko huko, simu aliyopigiwa hiyo ndo akasema hivyo, akaja kupigiwa tena simu nyingine na dadake pia akaongea hivyo hivyo, huyo mwacheni akafie kwao. So bana, so mama mwacheni akafie kwao. Nikaona sio mbaya sana na nini bana, Mungu mwenyewe ndo anaelewa. Basi sawa, mimi nikaendelea tu kuugua kuugua, mwisho wa siku akaja mwisho wa siku mara habari zikasambaa, ndo kuja kusikia mzazi wangu mwenyewe, mama mzazi alionizaa, pata habari akazipata. First akawa amekuja chapu, fika kunichukua. Katika kunichukua kwa sababu humo sokoni mimi nilikuwa naishi na watu vizuri, na watu walikuwa wanaendelea, ni mtu ambaye ninajulikana kwa sababu katika matangazo, kutangaza mlango moja nzima ni mimi hapa. Haikawa sasa bana, huyu tunavyompenda na ni mwenzetu na ni ndugu yetu, jamani, inabidi tumchangie kwanza, asiondoke hivi hivi bila kufanyaje, bila kuchangiwa, mpaka tumchangie kwanza jamani, ndo aondoka. Namwambia mama mzazi huyo, uso bana. Na mwisho wa siku mwambia watu wakawa wanasema hamna, mama kana kataa bana, hamna, mimi mchango wa nini bana, jamani, mimi mwenyewe nijitosheleza, mwacheni tumwaishe huyu kwa sababu yuko vibaya. Hamna bana, wewe lazima tumchangie, lazima tumchangie. Hey, mimi niko zangu ndani sasa, manibi mkubwa ndo wamemleta hadi kule mlango mmoja. Kweli mwisho wa siku akaona basi poa, niwalizishe kweli. Mzee wakapitisha mchango wao, kupitisha mchango wao, kupitisha mchango wao. Fresh, wakamkabidhi bi mkubwa. Mkabidhi bi mkubwa pale. Bi mkubwa ndo akanambia basi bana, hii safari ni ya kunyanyua. Sasa wakati ndo ananiambia safari ya kunyanyua bi mkubwa pale, inamaanisha alilala siku mbili pale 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 ukweni, yani nipo naye hapo hapo na mimi ndo hapo hapo napoishi. Yule wife wangu alivyosikia bi mkubwa wangu amekuja, kana yeye amekuja chapu. Alivyokuja nini fresh pale, kiniangalia, nikamwambia na sema mshikaji wangu na roho ngumu sana. Maanisha paka unasubiria mimi nife ndio uje nini? Kanambia hamna, kwa nini mimi mwenyewe si niliwaambia tu mwenyewe nilikuwa na matatizo. Matatizo gani? Haya bana, kando pale akanisaidia saidia kunifulia fulia zinguo zile nguo ambazo nakuwa nimejisaidia, kwa sababu unajua unajisaidia sometimes umekaa hapo hapo. Yaani unashangaa tu kitu kimepita. Yaani bila kujitambua, kwa sababu huna nguvu ya kujivuta kwenda sehemu nyingine wala kufanya hivi. Basi ndo kama hivyo, Mungu akasaidia kweli, ni mkubwa pale ndo kutaka kunichukua saa ondoke na mimi bana, kamwambia oya mimi naondoka. Akaanza kulia huyo mwanamke. Yo, sasa nikamwambia unalilia nini? Acha uchuro. Wewe usinililie mimi kama nimekufa. So bana mimi sijafa, ila Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitakaa tu standard na Mungu atanibless. Wewe usinililie mimi. Akaa analia. Kuna pensi yangu moja nilikuwa naivaa sometime kuogea na kupiga mswaki, na basi mimi tabaki na hii hapa pensi nitakuwa naivaa. Nikamwambia ivae tu, akaivaa hapo hapo kama ivaa amefunga na kitenge. Nikamwambia poa, mimi nakuaga mimi ndo nasepa naenda zangu au mkuugua, Mwenyezi Mungu akijalia next time tutakutana tena, aiza ni vipi? Hayo ni majaliwa. Kweli mzee mzima, taxi ikaja pale, ni kwa sababu kwa siwezi kutembea, shikiliwa, nikapanda kitaksi twi stendi ya basi mzee kwenye kibasi walete hadi Omboi. Hadi kufika zangu Omboi huko nifikishwa moja kwa mfika usiku moja kwa moja pandishwa ambulance mpaka medical. Kama medical mimi nilikuta, yani kwanza nilizimikia mule mule kwenye nani, kwenye gari mpaka mimi nashushwa kwenye ambulance sijitambui. Mpaka inamaanisha nawekewa sio madrip huko medical, sijui ni medical wapi na nini. Nakuja kuzinduka baada ya siku tatu. Ndio nimepigwa madrip manini, mzee mzima ndo nipo kwenye bedi hapo na sijui pale ni wapi. Mara kwa kaa ndio nimekaa baada ya siku mbili tatu ndio nikaambiwa na huko maskani ulipozaliwa maskani kwenu. Kucheki kweli naona mama yangu yuko pembeni, naangalia na wale raia raia naona kweli hawa ni ndugu zangu. Sawa sawa. Ndio kwanza kujitambua hapo sasa, hivyo hivyo kuhudumiwa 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 kuhudumiwa. Kakaa kama miezi mitano hivi. Baada ya miezi mitano kukaa, ndo naanza kidogo kujisikia sikia vizuri angalau ile kiasi kwamba naweza nikatoka hata natembea, naenda haja kubwa haja ndogo, narudi kwenye kitanda changu natulia. Ni sawa. Bado operation sijafanyiwa. Mwisho wa siku hapo ndo nimekaa, sijafanyiwa bado operation, nimekaa tu pale medical kama miezi mitano au sita. Mwisho wa siku simu ikaita. Kwenye simu ya mama, kwa sababu mimi hata namba za washikaji wangu wote nilikuwa natumia kwenye simu ya bi mkubwa wangu, maana mimi simu yangu nilikuwa nishaiuza kutokana na mambo yalivyokuwa magumu. Kweli mara kuna huku simu ikawa imeita bana, oh, maza akaongea nao, oh, bana washikaji huku nani town mlango mmoja huku Mwanza.
Akaongea nao, akamwambia bana, oh, mpaka saizi sisi tuko makaburini hapa na nini bana, tunamzika Shemu. Au sio bana, mbona ndo wife wangu mimi yule sasa. Tunamzika Shemu na nini? Oh, kila kitu. Oh bana, hapa nini maelekezo yaliyopo ndo hayo. Kwa hiyo mwamba wewe mwambie kama kawaida bana, wife wake amefariki. Sija akaja huku Mwanza akajua wife wake yupo, wife wake yule amefariki, aliugua tu ghafla na yeye akawa amekufa. Kwa hiyo asije akasema labda na nini na nini. Ah, basi poa. Maza akasikiza ile phone akaikata akachuna. Kapita baada ya siku kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Mshikaji akawa amepiga tena mshikaji simu. Kwa hiyo simu ya Maza, Maza akawa amejipindua. Mimi ndo niko na hiyo simu. Niko medical hapo hapo. Maza alikuwa amekuja kuniona sasa, Maza ndo mara nyingi nakuwa niko naye Bennett pale. Ameacha simu yake pale kwenye kitanda changu hapo medical. Akawa amejipindua. Nikasema hii simu naita kuangalia ile namba, niko ni namba ni Mwanza huyo. Alafu nakuwa nimesave jina la mshikaji wangu, ajua hii ni Mwanza, nikaichukua nikaipokea. Halo, vipi? Oya, sikia niga. Bwana mamba, 1 2 3. Mbona unaongea umechauti sana mwanangu, umebaa vipi? Bana mwanangu, shem tulimzika bana. Acha basi. Tulimzika wapi? Tulimzika makaburi ya mlango mmoja hapo Waislamu. Sasa alikuwaje? Aligongwa na gari, alikuwa vipi? Mbona mimi ndo naumwa sana mpaka saa hizi niko medical tu mwanangu, sijadanja. Eti ndo hivyo, amevuta kabisa shemu, amini usiamini mwanangu. Shemu amevuta na tumemzika mpaka saa hizi ninavyokuambia hii ni wiki ya pili. Basi poa, haina kabaya mwanangu mwenyewe. Nikaminya simu tip kaweka hapo. Da, nikaishiwa na pause. Shiwa na pause. Sasa nikasema da, Maza kumbe alinificha ile ile siku. Maza alivyokuja nikamuuliza, Maza vipi bana, kumbe ulinificha wakati mke wangu ameshakufa. Bana mimi nione nikwambia wakati yani matatizo hajafa bana, wamekudanganya tu. Nikamwambia hamna bana, wewe niambie ukweli. Mbona nimeambiwa kwenye simu sasa? Au nini majinga? Unaona mtu anaumwa anamwambia mama kama complain sana. Ndio akaja akaniambia ni kweli yeye amefariki yani. Amemzika hapo hapo makaburi ya mlango mmoja. Basi fresh. Yani nilipata sana mshtuko na vile nilivyokuwa naugua tena na miti, si nibidi niugue tena mara tatu yake. Safi nini nikakaa mwisho wa siku nikafanyia operation ya mapafu hao, kutolewa maji, nikatobolewa hapo, akaingiza mrija. Kana nyonywa maji kwa zangu medical, nimekaa nimenyonywa maji kama miezi sita, nimekaa mwaka mzima. Katoa ule mpira, maji yameisha, kapigwa na kashonwa, nikapigwa na bandage. Nikaa nasikilizia kama mwezi mzima hivi tena maji yakaa bado yanatoka, ingawa nimepigwa na bandage, maji bado yanatoka leo. Nikakaa baada ya mwezi mzima huo, kisha wa pili fresh pakakauka, likatolewa ile bandage la huku nyuma, nikakaa standard fresh, nikaendaenda miezi miwili, mitatu, minne, mitano, miezi sita. Da, nikasema sasa hapa niko strong, niko standard yani bi mkubwa au sio bana. Nikaongea na mshikaji wangu mmoja hapa Mwanza, nilikuwa na namba zake huku na huku bana, mwanangu 1 2 3, nataka ndudi zangu tena nini, sasa mimi siwezi kumwambia bi mkubwa anipe nauli wala nini. Nikaongea naye tu siri siri mshikaji. Mwamba akaniambia sasa usiwaze mshikaji wangu, au sio bana. Kuna nguo zako huko ambazo zilibaki baki hapa gorini, nisha kupiga pigia bao. Kwa cha kufanya nini? Mimi nakutumia hii hapa shilingi 50 au sio bana, 50,000. Wewe njoo tu uje hata nawe kidogo ujipange, kwa sababu hata ukija utafikia wapi? Kwa sababu pale huko ni kwako ndio hivyo, wife ameshafariki. Kwa hamna kinachoendelea. Kwa hata kama unakuja mzee mzima inabidi uje ujue utafikia ghetto tu kwa wana. Kaona poa basi. Kakaa baada ya wiki nini fresh mzee, nikakusanya zaga zangu zote. Sijamwaga mzazi wangu mwenyewe, mamangu alionizaa, sikumuaga nani. Mzee mzima kona. Chukua mazaga yangu yote, kila sketi mgongoni, kala zangu kona. Panda kibasi pu Mwanza night, nilifika usiku. Kawaza nikaenda ghetto kwa mwanangu. Bana mwanangu mimi ndo nimefika na nini moja mtaa fresh haina noma mwanangu, katua kibegi, nikaenda tukaenda kwenye kitungi. Vesha kitungi, vesha kitungi, vesha kitungi sana. Kila asubuhi nikaja kwa Mbonji ghetto asubuhi, kuoga fresh lango. Mishe mishe zikaendelea, unyama ukaendelea, unyama ukaendelea, mishe mishe fresh, nimeshasahau hayo maisha zaidi tena naishi maisha mengine safi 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 mpaka saizi niko zangu langu na maisha naoishi ndo kama haya unavyoona mzee mzima, mpaka saizi maisha ndo naishi haya, na hiyo problem ndo ilionikuta mimi katika maisha yangu yote ya hapa Tanzania duniani bana, ndo hivyo nakubali.